Siku nyingine tena Mwenyezi Mungu amejalia, ameridhia, ametupa uzima. Ni mzima, natumai umzima pale ulipo. Karibu katika dawati la lugha. Leo basi Jumamosi tarehe 20 mwezi ukiwa ni Julai mwaka 2019. Ndio hivyo basi, mwaka waelekea elekea kweli kweli, wakimbia kweli kweli. Popote pale ulipo, karibu tuandamane pamoja. Hapa ni makuzi ya lugha ainati, lugha tukufu ya Kiswahili. Nazungumzia kipindi bomba, dawati la lugha, saa mbili nzima za kuweza kuangazia masuala tofauti katika ulingo wa lugha tukufu ya Kiswahili. Saa ya kwanza ya ng'onanga sasa hadi mwendo wa saa 5, ikiwa basi ndio sehemu yetu ya kwanza katika kipindi hiki. Kisha baadaye patakuwepo sehemu ya pili mwendo wa saa 5 hadi saa 6 tukiangazia masuala mengine tofauti. Juma limekuwa vipi pale ulipo, lakini lipi limejiri pale ulipo? Mengi yamejiri. Zungumzia mpango mzima wa punguza mzigo. Wengi walimchukulia Daktari Ekuru Aukot kuwa mwenye mzaha na mcheshi, lakini ndio hivyo basi, sahihi alizozikusanya zaidi ya milioni 1 zimeidhinishwa sasa na Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC kuweza kuruhusu kuandaliwa kwa kura ya maoni kuhusiana na marekebisho ya katiba. Miongoni mwa mapendekezo anayoyapendekeza ni swala la muhula wa urais kutolewa mihula miwili hadi muhula mmoja wa miaka 7. Kando na hilo, idadi ya wabunge ipunguzwe, wabunge wawakilishi wanawake waondolewe, mishahara iwekwe katika katiba, rais apate mshahara wa nusu milioni kila mwezi, wabunge wapate 300,000 kila mwezi. Na vile vile kando na hilo basi, hazina ya ustawishaji maeneo bunge CDF iweze kuondolewa, na sasa basi maendeleo mengi yaweze kupelekwa katika kiwango cha wadi. Anasema hilo litakuwa ni karibu na mwananchi. Ni mapendekezo ambayo yatakuwa yanapelekwa katika mabunge ya kaunti, ikihitajika mabunge ya kaunti 24 kati ya mabunge yote ya kaunti 47 yaweze kuidhinisha. Basi ndo hapo, haijalishi hata wakiidhinisha na bunge la kitaifa na seneti likatae ama yakatae, bado kura ya maoni itaandaliwa nchini kuhusiana na swala hilo. Kando na hilo, Rais Uhuru Kenyatta amezindua mpango wa kutengeza nguvu ya bila shaka nguvu ya kawi kutokana na upepo, ikiwa basi ni mradi mkubwa zaidi kuwahi kufanyika kote barani Afrika, bila shaka humu nchini. Na kando na hilo, ulingo wa siasa, siasa zimechacha, na vile vile zungumzia maziko ya Joe Kadenge hii leo. Kadenge na mpira, basi ndio hivyo, atakuwa anazikwa leo kule Vihiga. Ni taarifa nyingine ambayo imeweza kuzagaa mno juma hili zima. Michezoni, Algeria mabingwa wa soka barani Afrika baada ya kuwapiga Senegal goli 1-0 mchuano ambao ulipigwa hiyo jana, fainali ile ambayo ilichezwa hiyo jana. Karibu basi, naitwa Dalmus Sakali nikiwa ndimi mwasilishaji mwenza pale Nyang Gabriel hayupo kwa leo, shughuli kwingineko, basi ndio hivyo, zimeweza kumwandama, lakini yu mzima yokusabahi. Mabingwa tayari. Upande wangu wa kushoto ninaye bingwa mkuu anaitwa Mwalimu Henry Nanumwa, mwalimu mkuu shule ya msingi ya Kananchi katika gatuzi hili la Bungoma. Na vile vile kando na hilo basi ni mwalimu wa lugha tukufu ya Kiswahili akihusika vile vile na masuala ya tamasha za muziki, lakini kwa leo basi si tamasha za muziki kwa sana kwa sana, basi tuangazie lugha tukufu ya Kiswahili. Karibu sana Mwalimu Henry Nanumwa katika kipindi hiki cha dawati la lugha.
Asante sana.
Kananchi, hali iko vipi?
Kule watu wako salama, hali ya masomo tu inaendelea, tukiongojea tuelekee tamati, kutamatisha muhula, kisha tuende kule Kabarak University kwenda kuwakilisha kile chuo kikuu, kuwakilisha muziki na mambo mengine.
Naam. Naam.
Naam,
Karibu sana katika kipindi hiki mwalimu.
asante.
Upande wangu wa kulia naye Mwalimu Fred Wafula. Mwalimu Fred Wafula ni mwalimu katika shule ya msingi ya binafsi ya Decco iliyoko katika gatuzi la Trans Nzoia. Karibu sana mwalimu.
Naam, nashukuru. Naam.
Hali vipi?
Hali shwari, siku zote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniridhia siha. Kwa hiyo tangia wiki iliyopita hiyo nyingine hadi sasa hivi ni mzima wa afya, nashukuru.
Naam.
Shuleni
Pole kwa masaibu, ndugu zako Senegal walipigwa jana, lakini yaeleweka.
kama kuna mashabiki sugu wa Riyad Mahrez, sasa ungenitoa tangia mwanzoni, hata nikamwambia rafiki yangu Nick na Bangi hapa patachimbika, lakini natumai baada ya kipindi atatoa kilicho changu bahari bahari.
Kwa hivyo mligeuza mchezo ukawa ni Manchester City dhidi ya Liverpool.
Sasa ndio hivyo, sijui kama ndio hivyo, lakini huenda ndio hivyo navyofikiria.
Na mie nimekuwa na huzuni kwa sababu kombe limeenda kwa Waarabu bwana.
Waafrika weusi wakakosa bwana.
Lakini Waarabu pia Waafrika.
Ni Waafrika lakini moyo wangu ulikuwa unaniambia ya kwamba Senegali ingechukua.
Sasa Waarabu Waarabu.
Poleni kwa mioyo yenu nyewe wawili, lakini nimekuwa nafuatilia katika mitandao ya kijamii, Twitter, Facebook na kwingineko. Watu wanasema kwamba sasa mbona taji imetoka Afrika imekwenda Uarabuni. Wale Waarabu bado Afrika, na hilo lisalia hivyo tafadhali.
Afrika hiyo bwana.
Bila shaka. Naam, karibuni sana. Wengi wamefurahia sana na kocha yule wa Senegal, lakini hayo si ya hapa. Najua yule jamaa wa masuala ya michezo burudani viwanjani baadaye saa 7 hadi saa 8 atakuwa anaangazia hayo kwa kina zaidi. Naam, mabingwa bila shaka najua pana mengi ya kuangazia. Na leo basi tunavalia njuga swala la tamathali za lugha. Wakati mwingi tumekuwa tunakuambia mwanafunzi ama wewe mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili, utamu wa lugha ya Kiswahili ni wakati ambapo hapa na pale kidogo unatumia tamathali tofauti hapa na pale kuweza kuashiria badala ya moja kwa moja tu. Bila shaka panakuwa na utamu fulani. Na hilo lanikumbusha, nimekuwa nafuatilia binti mmoja anaitwa Salama Jabir kutoka Tanzania akitangaza soka katika lugha ya Kiswahili pale Super Sport. Jamani, si sauti tu, si urembo tu, sana sana pale kwa urembo najua kaka Fred hapo ndio amesalia, lakini Kiswahili chake, ule mtiririko ule, hizi tamathali, wapenda kweli.
Sababu hapo nilijua lazima utazungumzia hapo.
Na wajua siku zote kakangu mkubwa wa Munwa, na Munwa kundadhi na Wafula, inakuwa tamu wakati unakutana na mtu zungumza Kiswahili cha tiririka. Wasikia uko nyumbani kweli. Na ndo hapo basi tamathali za lugha. Wengi wanajiuliza sasa tuzungumzia nini? Labda ni nini hizo? Tutakuwa tunazungumzia mifano zaidi tukikueleza waweza tumia ipi wapi kwa mfano. Bila shaka katika kipindi hiki wapo muda utatosha, basi Mungu atasaidia. Jumamosi ijayo bado tupo hapa hapa, kwa hivyo usiingize baridi. Tuanze mwalimu Namunwa, na labda tuanzie pale pale tunapozungumzia tamathali za lugha, tutazungumzia nini, na labda utataja tu kwa mfano kabla tuje sasa tuanze kuangazia kwa makini.
Naam, asante sana Sakali. Nataka kuanzia kwa kuwasabahi mashabiki wote wa lugha hii mahiri ya Kiswahili mahali popote ambapo walipo, ya kwamba Kiswahili ni lugha yetu, Kiswahili ni chetu basi, na ya kwamba wale wote ambao wanapenda Kiswahili nataka kuambia ya kwamba hongera na tuendelee kukipenda. Tukienda katika mada ya leo, utaona ya kwamba tunazungumzia tamathali na fani za lugha.
Naam.
Tamathali mara nyingi huwa ni ile hali ya kuipamba lugha ili lugha ionekane lugha safi na lugha tamu. Kwa upande mwingine tunaweza tukasema ya kwamba tukalinganisha na yule mpishi ambaye anatengeneza kitoweo. Kitengeneza kitoweo kwa mfano, kama sasa wataka kutengeneza kitoweo cha nyama, nyama itakuwa tamu ukiweka viungo vingine, kama pengine utaweka kachumbari, utaweka roiko na mambo mengine.
Naam.
Hata lugha ya Kiswahili pia ukiweka yale mapambo ambayo wengine huwa kwa Kiswahili kingine, kuna wakati nilikuwa Tanzania walikuwa wanazungumzia juu ya lugha ashiri. Lugha ashiri ya kwamba ni lugha ambayo unaipamba, unaficha mambo, wakati mwingine hausemi tu mambo moja kwa moja, ya kwamba tunatumia vitu vingine kulinganisha na tabia, kulinganisha na mienendo ya watu, kulinganisha na sura za watu. Sasa kwa mfano sasa katika fani ya kuijenga na kuipamba lugha tuna tashbihi, tuna istiara, tuna tashihizi, tuna tanakali za sauti, tuna majina ya makundi, tuna takriri na mambo mengine. Naam.
Naam, tuanzie hapo hapo mwalimu Fred. Labda tuanze moja kwa moja tashbihi. Tunapozungumzia labda tashbihi, tuzungumzia nini? Chukua mkondo kutoka hapo.
Na kabla labda tuja dadavoa kindakindaki, labda nikuchangie tu walivyosema Swahili kwamba kuchanga ni kuchangizana. Mwalimu kaeleza vizuri kwamba tamathali siku zote ni mapambo. Mapambo au ule uteuzi wa maneno au na maneno ya Kiswahili ambayo yanaweza kuleta utamu fulani. Nitanukuu maneno yako ulivyosema mwanzoni kabla ya kipindi. Ulisema kwamba yupo mtangazaji mmoja mwenyewe umembanabana hata jina hujatuambia.
Anaitwa Salama Jabir.
Aha, naam. Ukasema kwamba
Nitambana kwa nini? Wewe vipi wewe?
katika utangazaji wake ana lugha nzuri, ana matamshi mazuri, si tu matamshi ila yale mapambo anavyoyatumia kwenye lugha yake ni safi.
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja hapa tunapoangazia tamathali za lugha tunarejelea haswa katika uandishi wa insha, na si tu insha, pia katika uzungumzaji tu wowote ule. Unajua ile kudhihirisha kwamba mtu fulani kasoma Kiswahili na anakielewa kwa namna moja ama nyingine, vile vile inatokana na namna anatumia yale maneno ya lugha ya Kiswahili.
Naam, naam.
Mwalimu ameweza kutuelezea mifano yale ya maneno ya lugha ya Kiswahili kama vile tashihisi, tashbihi na kadhalika. Kwa hivyo tukianza kudadavua au kuanza kukichimba kisima chetu hapa, kuna mojawapo ya maneno hayo kama vile tashbihi ulivyosema mwanzoni. Na tashbihi kwa lugha ya Kimombo ni similes, kama sijakosea, similes au tashbihi. Na tashbihi utapata kwamba ni mbinu ya lugha inayotumia mara nyingi kulinganisha aidha tabia ya mtu au kulinganisha kitu fulani na kitu kingine au mtu na mtu mwingine na kadhalika. Mfano unaposema kwamba huyu anaringa kama tausi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba fani hii ya tashbihi mara nyingi kuna baadhi ya maneno ambayo huwa yanatumia kumithilisha tashbihi hii, ikiwemo neno kama vile kama, mfano yeye ni mrefu kama twiga au mlingoti na kadhalika, au mithili ya, au ja, au sawa na. Vile vile kuna matumizi ya aunganifu, mfano ana macho ya kikombe na kadhalika.
Naam.
Na ili kuweza kusawasisha na kusanifisha tashbihi hii au mbinu hii ya tashbihi ni kwamba endapo mwanafunzi labda anaandika insha labda, na kwa sababu anataka kupasha ujumbe fulani, tafadhali asiwe anasema tu moja kwa moja kwamba oh, yule jamaa alikuwa mrefu kupindukia. Sasa tunataka aweze kudondosha ama kuirembesha au kuipamba lugha yake kusema kwamba alikuwa mrefu mithili ya au mrefu sawa na kadhalika.
Mwalimu Nanumwa, bila shaka huwezi ukakosa la kuongezea pale pale katika tashbihi.
Nataka kuungana na Mwalimu Fred kwa yale mambo ama ile dhana ambayo ametoa kuhusu tashbihi, ya kwamba tashbihi ni fani ya ufasaha wa kufananisha na kulinganisha vitu na vitu vingine, kitu au kitu kingine, na hali zao na tabia zao.
Naam.
Kwa mfano sasa, kuna maneno ya kufananisha ambayo tunayatumia yanatusaidia kujenga kule mfananisho na kadhalika. Na haya maneno ni kama mithili ya, ki, sawasawa, mfano wa na a unganifu.
Naam.
Kwa mfano sasa nikija katika mfano badala ya kusema tu ya kwamba fulani ni mfupi, so tunapamba tukisema ya kwamba Juma ni mfupi mithili ya mbilikimo. Tunaweza tena tukasema ya kwamba Juma ni mfupi kama mbilikimo, au tubadilishe tuseme ya kwamba Juma ni mfupi sawa sawa na mbilikimo, au tuseme tena Juma ni mfupi mfano wa mbilikimo.
Naam.
Haya, kuna ukitumia ki, tunaweza tukasema ya kwamba aadhibiwe kijeshi, anatembea kiaskari, anaandika tunasema ya kwamba anaandika kwa mfano wacha tuache hilo, tuseme ya kwamba anakimbia ya kipaa, kumaanisha ya kwamba anakimbia kama paa na kadhalika na kadhalika.
Kikobe. Naam.
Haya, maneno mengine ambayo tunaweza tena tukayaangalia ni kama kwa mfano anaenda haraka kama umeme, anaenda haraka mithili ya umeme, badala ya kusema tu ya kwamba alikuwa anatembea haraka, mtembea haraka mithili ya umeme.
Naam. Naam.
Tunaweza tena kama mtu ni mjinga kwa mfano, tunaweza tukasema ya kwamba badala ya kusema tu fulani ni mjinga, Unasema ya kwamba yeye ni mjinga kama samaki, yeye ni mjinga kama kondoo na kadhalika.
Samaki pia kawekwa katika, sababu kondondo samaki nasikia leo.
Naam, sasa ndio hivyo, ni mjinga. Samaki unajua, naam, yeye unajua anadanganya danganya tu na kwenye anawekewa labda chakula kwenye chambo pale majini kwenye ndoana, basi ndio hivyo anakabwa.
Na chambo kwenye ndoana, alafu unamshika. Yeah. Yeah. Tunaweza tukasema ya kwamba kama kitu ni kitamu, tunaweza tukamidhilisha na asali ama kitu kingine ambacho ni kitamu kama halua. Kwa hivyo tunaweza tukasema ya kwamba pengine kinywaji hiki ni kitamu mithili ya asali.
Naam.
Asali.
Tutakuwa tunalinganisha ule utamu na asali. Haya, tunaweza tukasema ya kwamba ana ngwenje nyingi mithili ya mchanga, au ana pesa nyingi mithili ya nini? Ya mchanga, au njugu. Hayo yanakubalika kuonyesha ya kwamba yeye ni mkwasi wa pesa, ya kwamba yeye si mchochole, yeye ana darahima za kutosha.
Naam.
Haya, na tukitoka pale tunaweza tukasema tukalinganisha upana wa kitu. Kwa mfano tunaweza tukasema ya kwamba shamba lile ni pana mithili ya uwanja, ama darasa lile ni pana mithili ya uwanja wa ahera. Kwa sababu tunajua ya kwamba watu wengi wanaenda ahera, ingawa wengine hawatakubaliana na mimi.
Unajuaje?
Ndio hawa hawa tu wanaopinga kauli za
Nikisoma Biblia yangu
Njia panda na njia nyembamba hiyo eh?
basi ndio hiyo, kumaanisha ya kwamba watu wengi wanaenda jehanamu. Kwa hivyo ikiwa ni mamilioni, matrilioni ya watu wamekufa tangia ulimwengu, Mungu aumbe ulimwengu, inamaanisha ni mahali pakubwa.
Naam.
Kwa hivyo
Sitaki kuwauliza nyinyi mtakuwa wapi, lakini sawa, naam. Kando na hilo mtakuwa naam.
basi tunaweza tukasema hivyo. Alafu tunaweza tukasema ya kwamba ana kiburi kama kondoo, kwa sababu wakati mwingine kondoo hata ukitaka aondoke mahali haondoki. Akiwa barabarani gari laja, lakini yeye afanye nini?
Kwa hivyo huyu kondoo ana shida kweli, mjinga na pia ana kiburi wakati huo huo.
Haondoki. Ana kiburi ya sasa.
Aha.
Ndio hulka tu.
Sasa tunasema ya kwamba ana kiburi kama nini? Kondoo. Haya, kuna huku kuangaza, kung'ara, tukasema ya kwamba anang'ara kama mwezi.
Naam.
Haya, kuna kupenda, tunaweza tukasema ya kwamba anapenda mithili ya roho, kwa sababu tunajua ya kwamba roho kuna upendo kutoka wapi? Rohoni. Kwa hivyo ya kwamba akiwa unapenda kitu, tunaweza tukasema ya kwamba unapenda kama roho, ama unapenda mithili ya roho. Haya, kunguruma tunalinganisha na radi. Najua watu wengi hawapendi sauti ya radi, na ninafikiria ni ile dhana ya kushtua, kwa sababu ni sauti kubwa.
Naam.
Nikakumbuka mhubiri mmoja akatuambia ya kwamba Mungu akiongea sauti yake inatoka kama radi. Ndiposa katika hali yetu ya kawaida hatuwezi tukamuona Mungu kwa sababu tutamalizika. Hata sauti peke yake itatumaliza, hatutakuwa hai tena.
Musa tu ndiye alimuona na japo akatoa viatu.
Na Mungu, na hata Mungu hakukuja kwa hali yake ya kawaida, ilikuwa ni hali ya moto. Angekuja kwa hali ya kawaida,
Naam, naam, bila shaka.
Mimi sijaona
Aha.
Musa hangefanya nini? Hangestahimili.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndiyo dhana yenye tunapata.
Hivi kaka Fred hujawahi sikia?
Sijapata. Sasa hiyo.
Labda kabla tuendelee na mifano zaidi, kaka Fred,
Naam, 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 naam.
Naam.
kuna swali ambalo linapita katika akili yangu na linanipeleka katika swali jingine kwamba lazima tashbihi hizi zipo na lazima ziwe jinsi zilivyo, ama mtu anaweza akawa mbunifu.
Naam.
Kwa mfano wakati tamu kama asali, mwingine labda katika muktadha wake amekutana na kitu ambacho labda ni kitamu ambacho labda si asali, aruhusiwa ama lazima kuendane na orodha ambayo imeweza kuidhinishwa rasmi?
Na cha msingi ni kwamba almradi atumie vivi linganishi vizuri. Unajua kulinganisha inamaanisha kile kitu kina sifa au kina hulka sawia na yule ama na kile ambacho unakioanisha au unakilinganisha. Kwa hiyo iko sawa.
Kwa hivyo aruhusiwa kulinganisha katika muktadha wa mazingira yake.
Kwa sababu naam, lakini sio kiovyo ovyo.
Aha, naam.
Mfano mwingine akasema kwamba alikuja kwa kasi kama gari la miraa. Unaona kuna baadhi ya misamiati mingine ambayo kweli haitumiki.
Naam, naam.
Mingine tunasema kwamba wacha kama Ni ile ya kuonyesha onyeshe dhana hiyo.
Kasi kama ambulensi kwa mfano
Naam, la kubalika eh?
Hapo hapo nakuja.
yaruhusiwa hiyo.
Naam, kweli, kwa sababu utakumbuka kwamba ambulensi wakati na wabeba ama na wabeba wale wa ule mgonjwa au waathiriwa waasiria, wanaona inakwenda kwa kasi.
Aha, aha, aha. Naam. Mhm. Mhm. Kwa sababu kwa mfano polepole, nimesikia polepole kama konokono, polepole kama kobe.
Kwa vile kobe pale, naam, kwa sababu
Kwa hivyo hapana maneno halisi ambayo mwanafunzi lazima ajikitishe, bora kimantiki hoja iwepo.
ni sawa kile ambacho nakionyesha.
Aha, asiseme tamu kama pilipili kwa mfano, tunajua pilipili si tamu.
Asije tunakubali.
Naam.
Naam.
Akisema tamu kama sukari, sawa, tamu kama
Aha, aha. Mm.
Vile vitu vitamu
halua pale
Naam, naam.
tunalinganisha hivyo katika muktadha ule ya kwamba ikiwa ya kwamba unalinganisha na kitu fulani, lazima kuwe na ule mwingiliano,
Mhm. Mhm. Na uonekane, naam.
ya
yale maneno ya oane vizuri na kimaana na kimaantiki.
Mhm. Naam.
Sasa itakuwa ni vyema.
sawa sawa, sababu hapo wanafunzi wengine atakwambia ama atakuandikia kwamba yule mwalimu ni mrefu mithili ya baba yangu. Sasa mimi sijui baba yake kama ni mrefu au mfupi. Sasa tunaona tatizo linakuja hapo, au
Naam, naam.
Yeah.
Mhm.
ni mfupi mfano wa mwalimu wangu wa hisabati. Sasa mwalimu wangu wake wa hisabati mimi simfahamu.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo wacha atumie yale maneno ambayo yanaeleweka vizuri.
Mhm. Aha. Naam, naam. Naam, zaidi ya hapo unajua pana mifano zaidi. Mwalimu Nanumwa?
Ya, tunaingia katika istiara, na katika sehemu ya istiara utaona ya kwamba maneno ya kufananisha hayapo.
Mm. Mhm. Mhm.
Tunalinganisha moja kwa moja.
Naam.
Kwa mfano kuna kule kusema ya kwamba yeye ni mfupi mithili ya nyundo.
Naam.
Sasa tutasema ya kwamba ikiwa sasa ni istiara, tutasema tu ya kwamba Juma ni nyundo.
Naam. Mhm.
Kama ni mkali ja simba, tutasema ya kwamba yeye ni simba. Kama baba ni simba, utajua ya kwamba yeye ni mkali.
Mhm. Labda kabla tuingie katika istiara moja kwa moja, imenikumbusha kitu. Ja, sijaona mkitaja sana hiyo ja.
Ipo kwenye tashbihi, ipo kwenye tashbihi.
Yaruhusiwa ni ama ni katika ini, ushairi peke yake? Yaruhusiwa eh? Ja.
Ja, ipo kwenye tashbihi.
Aha, aha, ni sawa hiyo.
Natumai mwalimu aligusia pale.
Aha, aha, naam. Istiara, yeye ni nyundo. Yeye ni simba.
Tunaweza tukasema ya kwamba Vidia ni malaika, kumaanisha ya kwamba ana sifa kama za malaika.
Mhm. Naam.
Kisu hiki ni wembe, kumaanisha ya kwamba ni kikali. Ukicheza nacho bwana kitakukata, makali yake yamenolewa sawa sawa.
Japo hiyo wembe imetumiwa vibaya sana. Usikia wasema huyu kijana huyu ni wembe.
Yeah.
Pale mtaani.
Katika ule muktadha mwingine na ni sifa mbaya.
Na.
Yeah.
Ati wamruhusu atembee na binti yako.
Kwamba jamaa yule
Huyu kijana wembe huyu. Haya.
Basi atamweka katika hali nyingine.
Aha. Naam.
Haya, chakula hiki ni sumu, kumaanisha ya kwamba hicho si chakula kizuri. Ukijaribu basi mambo yatakuendea mrama, yatakuendea sekemnenge, yatakuendea upoko, mambo yataharibika eh?
Kongo pale.
Yeah.
Nikumbusha jana tumekuwa na mashabiki kule, kabla yaendelee kule yaitwaje kule Sienga, katika gatuzi la Kakamega, upande wa Likuyani.
Sienga Kakamega.
Mmoja wa wazungumzaji akachekesha watu kweli, asema mke wenyewe ni sumu.
Naam.
Mke wa mtu sumu.
Sumu kabisa hiyo, sumu, sumu hiyo.
Istiara ya kabisa. Yeah.
Naam.
Aha, nyumba hii ni jela,
Mateso pale.
kumaanisha kuna mateso, mateso ambayo hayana kifani.
Mhm. Naam.
Basi tutasema kwamba nyumba hii ni jela.
Mhm.
Ni jela safi.
Haya, wewe ni mtumwa, kumaanisha ya kwamba huwezi ukajitegemea, umefungwa, unategemea tu watu wengine, huwezi hata ukajiamulia jambo lolote.
Naam.
Kwa hivyo tutasema ya kwamba wewe ni mtumwa. Mtoto huyu ni kondoo, kumaanisha ya kwamba yeye ni mjinga, hajiwezi.
Pale pale pa kondoo.
Mhm.
Hajiwezi kabisa. Haya, Juma ni mlingoti, basi huyo jamaa ni mrefu.
Mhm.
Haya, tunaweza tukasema kijana huyu ni sungura, kumaanisha ya kwamba yeye ni mjanja. Haya, tunaweza tukasema kichwa chake ni jiwe, kumaanisha ya kwamba ni inaweza kuwa ile hali basi ndio hiyo.
Ambiliki wala asikii, si lolote si chochote.
Yaani hata ukimuelezea nini, hata ukimfundisha. Na katika taaluma yetu ya ualimu huwa tunakutana na wanafunzi
Mawe.
Zipo changamoto nyingi, zipo changamoto nyingi sana.
ambao vichwa vyao ni jiwe. Unajaribu njia zote ambazo unajua za kufundisha, lakini unaona ya kwamba huyo mwanafunzi hapanduki, hasemezeki, yuko tu pale hivyo.
Mhm. Ni mawe. Mhm.
Haya, tunaweza tena tukasema ya kwamba chakula hiki ni asali, inamaanisha ya kwamba kinapendeza, kina ladha nzuri.
Naam.
Na tunaweza tukasema kwenu ni jehanamu, kumaanisha ya kwamba kuna mateso yasiyo na kifani.
Ni kubaya, kumeharibika. Mambo yameharibika. Ukiingia pale bwana, hakuna furaha.
Na ni kupana kama uwanja wa jahanamu.
Watu wanapigana, watu wanateswa, na tena ni lakini si katika dhana ya upana. Ni katika tu ile dhana ya mateso.
Nimemuona kiumbali umbali huyu.
Haya, mwalimu wetu ni mtu, kumaanisha kwamba mzuri, ana utu, ana mambo mazuri, na mwalimu kila wakati anataka na kuwa hivyo kwa wanafunzi,
Ana utu bwana. Mzuri, ana utu. Na mkarimu.
Naam.
ndiposa wanafunzi hawatakuogopa. Inatukumbusha wakati ule ambao tulikuwa katika shule za msingi na upili, kwa tunachapwa, hususan shule za msingi, pokea viboko.
Naam. Kipindi hicho
Na nakumbuka kuna mwalimu wetu wa Kiswahili ambaye nampenda kwa sababu kupitia kwa yale ambayo alikuwa anafanya, mimi nimekuwa mwalimu mzuri wa Kiswahili.
Naam.
Kwa anatuambia ya kwamba kazi mbii si mchezo mwema. Akitoa hiyo methali ujue ya kwamba kumeharibika. Alafu anakuambia ya kwamba utakiona cha mtema kuni.
kitumbua kinazamia mchanga sasa.
Na anakuambia utakiona kilichomfanya kanga asiwe na manyoya wapi shingoni.
Ngoni.
Mambo yatakuwa yameharibika.
Naam.
Ninakumbuka kile Kiswahili kilikuwa Kiswahili kizuri na ikanipa motisha ya kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Kwa hivyo yule alikuwa mtu.
Ya, alikuwa ni mtu eh. Haya, rafikie ni kasuku, maanisha ya kwamba ana tabia za ukasuku, kuongea ongea maneno mengi bwana.
Maneno mengi pale.
Piteni hapo haraka haraka.
Basi
Ongea.
Sehemu hiyo naomba mupite haraka.
haya, sasa na mifano mingine ya
Naam.
Naam.
kubuni haimaanishi ile tu ambayo nimepeana, lakini mwanafunzi yule ambaye amejimudu vilivyo, amejizatiti yeye mwenyewe yaweza akaunda maneno mengine.
Aha. Naam.
Kwa hivyo katika istiara labda mwalimu ana lingine la kusema.
Naam, labda kuongezea tu kwa wale wa kimombo istiara kipindi fulani, naam, au huitwa istiara au istiari au sitara kama sijakosea.
Ya.
Sitara naam.
Alivyoeleza mwalimu ni kwamba mara nyingi kuna mwingiliano japo kiduchu tu kati ya istiari pamoja na tashbihi. Tashbihi tunalinganisha kwa kutumia maneno fulani. Tashbihi kama yale mwalimu aliyotaja mithili ya jana kadhalika. Ila kwenye istiari tunalinganisha moja kwa moja aghalabu, au mara nyingi tunatumia neno chini kiite kiambishi ni pale, ni cha kulinganisha moja kwa moja. Au wakati mwingine tunaweza tukatumia kuwa. Mfano, mama amekuwa simba. Mama amekuwa simba siku hizi. Na maana amekuwa mkali ama amekuwa mkali alivyokuwa akielezea mwalimu pale. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukatumia aidha kuwa au ni.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kitu kimoja ambacho mwanafunzi lazima makinikie ni kuhakikisha kwamba kile kifaa ama kiumbe anacholinganisha nacho sifa zake ni sifa bayana,
Sawa. Naam.
Naam.
zisiwe ni sifa ambazo zitamwacha mwalimu anajiuliza vipi, lipi, itakuwa vipi, anamaanisha nini katika muktadha huu. Unajua kuna mwanafunzi ataamka tu na anasema Abdul ni ng'ombe ama Abdul ni paka. Lazima iwe kwamba ile sifa ni bainifu. Kwa mfano unaposema chui, yeyote anajua chui, sifa yake basi labda inawezekana mkali ama mnyama mnyama hivi, pana unyama fulani ambao unajitokeza wazi.
Naam.
Unaposema kondoo kwa mfano, ujinga na bila shaka kule umesema ujinga na nini? Kutokuwa na labda na kiburi, ujinga na kiburi wakati mwingi hawe huendana pamoja.
Naam. Naam.
Hata hivyo ujinga na kiburi, wanasema mwanafunzi ambaye darasani haoni lolote ndio wakati mwingi utampata basi masuala ya nidhamu changamoto. Kwa hivyo lazima iwe ni sifa bainifu, isije ikawa sifa ambayo wazungu wanaita ambiguous. Inabaki kwamba unajiuliza, hey, itakuwa vipi, amaanisha nini hapa na kadhalika. Lazima mwanafunzi aweze kumakinikia hilo. Unajua kuna mwanafunzi atasema ngumu kama mlango.
Mama ngumu kaka ngumu. Sasa kaka ngumu inaingiliana wapi?
Okay, ndo hapo basi.
Naam, hapo hapo unanikumbusha yupo jirani yangu yuaitwa Pastor Nixon. Jirani yangu anasema atufuatilizia vizuri vizuri.
Naam, naam.
Akasema kwamba yupo na mkewe pale na watoto wake pale na jirani wengine wanasema wanatazama vizuri. Pastor, kwa hivyo salamu ndio hizo.
Asante bwana. Tuomba Jumapili kesho ukihubiri kanisani tumia istiari. Tumia istiari.
Na natumai atazitumia.
Ambia waumini, ama kama si istiari basi tashbih.
Si mchache yule, si mchache.
Sema pana kama uwanja wa ahera.
Ahera au jehanamu eh?
Ulimwengu.
Ndo hapo basi. Naam, mwalimu?
Na
Aha, sasa tutaingia fani nyingine ambayo ni takriri, na katika takriri ni maneno ya ufasaha ambayo yanatumika hususan kutilia mkazo.
Naam.
Kwa mfano tunaweza tukasema ya kwamba kutwa kucha,
Kutwa kucha.
kutwa kucha, kumaanisha ya kwamba labda hicho kitu kilitendeka kwa muda mrefu, na ikiwa ya kwamba kunatendeka usiku na mchana, so muda mrefu.
Naam.
Tunaweza tukasema sina sinani, kumaanisha ya kwamba sina kabisa, yaani kutilia mkazo.
Sina kabisa, si lolote, si chochote.
Balaa na belua, kumaanisha ya kwamba mambo yameharibika kabisa. Dhahiri shahiri, kumaanisha ya kwamba ni kitu ambacho kiko wazi kabisa, hakiwezi kikafichika.
Wazi.
Tunaweza tukasema ya kwamba raha na mraha, kumaanisha ya kwamba hayo mambo yanaleta mambo mazuri na pengine mwalimu unaweza kuongezea,
Naam. Naam, hapo hapo ananikumbusha mwanafunzi mmoja akaniuliza, mwalimu, mbinu hii ya takriri kwani ndio mbinu gani? Sasa si tukisema baba ameenda ameenda na atarudi atarudi, si ndio takriri kurudia rudia? Lasha bwana. Unajua sasa hapa ndo tukasema ndio tamathali sasa. Takriri si kwamba sasa inakuja na ule uradidi, japo sasa hapa ni uradidi wa kusisitizia ili kuleta dhana fulani, kuonyesha uwazi uliopo katika labda tuseme wazo fulani au labda nataka kuwasilisha ujumbe fulani. Alivyosema mwalimu, mfano kuna liwe liwalo, lazima timu ya Algeria ingewapikwa na Senegal. Unaona, liwe liwalo ina maana kwa vyovyote vile kunyesha, yani kwa vyovyote vile kunyesha kusinyesha, yani kwa vyovyote vile lazima kitu fulani kingetendeka. Wengine wakasema kwamba waganga na waganguzi, waganga na waganguzi. Kwa hivyo waganga ni sawa tu, waganguzi sawa tu pia, neno hilo ni sawa, ila yametumiwa yote kwa mpigo ili kuleta dhana ya kusisitiza kauli fulani.
Naam.
Na kuna neno jingine, mfano bure bilashi. Usimpige mwenzio haja kukosea. Mbona umpige mwenzio bure bilashi? Ali hajakukosea chochote. Nipe nikupe, nipe nikupe na kadhalika.
Daima dawamu, raha, mustarehe, kinagaubaga.
labda
Ndio repetition kwenye lugha ya Kimombo.
Naam.
kuongezea, tunaweza tukasema tena hasidishi hapunguzi.
Aha.
Miaka na dahari, kumaanisha ni miaka mingi. Tunaweza tukasema hapiki hapakui, kumaanisha hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Naam. Ni kweli.
Nipe nikupe, kumaanisha kwamba ukitaka nikupe lazima ufanye nini? Unipe. Ndugu watoka nitoke, kumaanisha ni ndugu halisi kabisa, kwa hali na mali, kumaanisha msaada wa njia, atakusaidia kwa njia yoyote, kwa mapana na marefu, kumaanisha ya kwamba kwa kiwango kikubwa sana.
Yote ile. Na marefu. Naam.
Naam.
Kufa na kupona, ya kwamba alijitahidi. Kama tunaweza tukasema ya kwamba Senegali walijitahidi kufa na kupona, mambo yakaenda sengemnenge, yakawaendea sengemnenge.
Na mfano mzuri huwa. Lakini basi ndio hiyo.
Ikawa liwe liwalo.
Yeah. Yeah. Haya, kwa udi na ambari,
Naam.
Bali, naam.
kumaanisha ni kujikaza kabisa, kujikaza kisabuni, kufanya bidii ya mchwa.
Naam.
Haya, kuna nyingine ya kusema kwamba siku ya siku, kumaanisha hiyo ni siku kabambe.
Naam.
Siku ya ndovu kumla mwanawe.
Basi ndio hiyo
Ile siku anaita Ken Walibora siku njema, ndio hiyo basi, siku ya siku kweli.
Siku njema.
siku ya siku. Basi naweza kusema ya kwamba hayanihusu ndewe wala sikio, kumaanisha mimi simo kwa hayo yote, mimi simo ndani bwana. Kwa hivyo sijahusika kwa jambo lolote.
Sana sana wale huwa wambea.
Yeah.
Ukiona wale watu ambao wanajitoa, wakati mwingi labda ndio wambea. Naam.
Haya, lingine tunaweza tukasema ya kwamba hajaiamkia wala hajailalia tena, hakuhusika kwa mambo yale.
Naam.
Ya, labda umemwekelea tu. Daima dawamu.
Naam. Alikuwa amegusia hilo kama naam.
Aha, raha mstarehe, raha ya hali ya juu, na wanadamu wanapenda pale bwana, lakini ukienda jehanamu hakuna raha mstarehe.
Naam.
Mambo ni vijito na vilio.
Wewe mwalimu namtishia mwenzio ya huyo.
Sijawahi jua mwalimu nabii, mwalimu Henry Nanumwa kando na kuwa mwalimu, sijajua yeye nabii. Ameweza kutupa unabii mara mbili leo. Amesema pana uwanja mpana jehanamu. Na pili anasema jehanamu, umesema jehanamu kuna nini?
Kumaanisha wengi tutaingia huko hapo.
Hakuna raha.
Hakuna raha, mateso chungu nzima, lakini
Mateso.
Kuteketea.
mbinguni kuna raha mstarehe.
Maziwa, matunda.
Hamuna maziwa kwa sababu mili ya kiroho haivi. Hiyo tu ni mifano ambayo ilikuwa inatumiwa, lakini
Unamtishia mwenzio hapo.
Wewe hujawahi sikia wimbo wa Mwikulu matunda kenyene?
hiyo ni kuimba tu bwana, na kuonyesha ya kwamba ni lugha, ni mapambo ya lugha, eh?
Sasa inategemea ni wapi
Ni kupamba mbinguni, eh?
Tupo tu hapo hapo.
Lakini hakuna matunda, ni kusema mbinguni ni kuzuri. Haya, hana hanani kumaanisha hana kabisa.
Naam.
Buheri wa afya kumaanisha ya kwamba ana nini?
Zima.
Afya. Na kuna hii hana kazi wala banzi. Hana kazi wala banzi, yani hana kitu.
Yupo yupo.
Yupo yupo tu. Umeniacha pale kwa hapiki hapakui.
Naam.
Pale ndio nilisalia. Kwamba wakati mwingine umemtembelea rafikio, labda wewe na rafiki mwenza, kwa kwamba yule mkewe yule kasalia kule jikoni, sikia sufuria za gongana kweli. Unajua wakati sikia sufuria ya gongana, tumbo nayo ndio hivyo basi.
Anza kujiuliza vipi hapa.
Njaa yaongezeka zaidi.
Baadaye akiacha.
Kwa hivyo mnaketi saa ya kwanza sufuria bado za gongana, saa ya pili sufuria bado za gongana, ya tatu ya bado za gongana. Waambia kumwambia mwenzako nenda tu ukachungulie, mwambie kunaandaliwa nini.
Na njaa ndio hiyo bwana.
Rejea nawaambia da, hapiki hapakui, hamna lolote.
Naam, naam.
Hamuna lolote.
Ndio hapo basi.
Haya, kuna hii ya kusema ya kwamba haambiliki hasemezeki, ya kwamba amebakia pale, msimamo wake ni ule ule tu, habadiliki. Kwa hivyo tutasema ya kwamba haambiliki hasemezeki.
Naam. Hasemezeki.
Haya, kuna kuwaza na kuwazua, yaani ni kuwa katika hali ya kimawazo kabisa, mawazo mazito.
Naam.
Pasipo kupata jawabu.
Ndio hiyo.
Ndio hivyo.
Haya, shangwe na hoihoi. Hiyo tu ni kusisitiza hali ya furaha ambayo iko pale. Liwe la liwalo na liwe. Ni kama kujitia moyo, mambo labda ni magumu.
Naam.
Sasa unasema ya kwamba basi iwe hivyo tu, iwe hivyo na yanipate.
Naam.
Liwe
Liwe yani liwe liwalo ama liwalo na liwe.
na liwe. Naam.
Anatia akitoa, kumaanisha ya kwamba sasa anatengeneza hayo mambo na tena anayaondoa.
Kwa hivyo ni kana kwamba hapana lolote la mno linafanywa, eh?
Anapanga na anaondoa. Ndio hayo, eh. Haya, pengine kwa dawa na kafara. Unaweza kusema ya kwamba kwa dawa na kafara hatapona huyo mgonjwa. Hata yani inamaanisha ya kwamba mpe dawa, mfanye kafara zote, hiyo yote ni bure. Huyu jamaa bwana ataenda jongomeo,
Jehanamu ya Mwita.
Kasema kwamba siku zake zimefika.
ataipa dunia zote. Yeah.
Tangulia mbele za haki.
Uwanja mpana wa Mwita kweli.
Yeah.
Naam.
Ilikuwa ni hapo hapo utakapoegemea.
Haya, lingine ni haliki hatafuniki, kumaanisha hata ufanye nini bwana, huyo hutamweza. Kama nilikumbuka tukiwa vijana miaka ile mingine zaidi ya miaka 25, kuna jamaa alikuwa ananiambia huyo msichana haliki hatafuniki bwana.
Naam.
Hata ukijaribu bwana, yule banati utakuwa unapoteza muda wako.
Naam, naam.
Basi dhana kama hii utaona ya kwamba yanaenda hivyo, eh?
Kwamba naam.
Haya, labda tungeangalia tashdidi.
Naomba kabla ya tashdidi, pana kufanana fulani kati ya tashdidi na takriri. Ama tungeangazia tanakali za sauti. Nimeona ni sehemu nyingine ambayo inaleta changamoto sana.
Na tofauti ipo, maana ukiangalia tashdidi, tofauti ipo na takriri, kwa sababu tashdidi nayo ni mbinu ya kutumia maneno yenye maana sawa au sawa.
Aha.
Na kwa hivyo tofauti ipo.
Naam, sawa, tashdidi. Tuje pale katika tashdidi.
Basi ni maneno yenye maana sawa yanayotumika kwa wakati mmoja kwenye sentensi kwa ufundi na ufasaha kwa lengo La kutilia mkazo na msisitizo wa kuthibitisha wazo unalolitoa ili lipate nguvu.
Moja.
Kwa mfano, tunaweza tukasema ya kwamba angalia na kutazama, yaani aliniangalia na kunitazama kwa macho makali.
Mhm. Mhm.
Kusema ya kwamba aliniangalia na kunitazama.
Naam.
Keti na kukaa, kumaanisha ya kwamba aliketi kimya na kusikiliza. Timuka na kukimbia. Naweza kusema kwa mfano kwa sentensi ya kwamba sungura alitimuka na kukimbia kuwatoroka wazazi. Hawa wawindaji walikuwa wanamwinda.
Mhm. Mhm. Naam.
Hasira na kadhabu. Naweza tukasema ya kwamba watu wale walitupokea kwa hasira na kadhabu, tutoke pale uwanjani.
Naam.
Naam.
Haya, hamu na hamumu. Tukiongojea kitabu hiki kwa hamu na hamumu, sasa tumekipata.
Mhm.
Kumaanisha ya kwamba tuliongojea kwa hamu kubwa sana.
Naam.
Tutakuwa tunasema ya kwamba kwa hamu na hamumu.
Mhm.
Subira na kuongojea, ya kwamba ni kule kuongoja kabisa bila kuvunjika moyo.
Mhm.
Haya, wasili na kufika. Nilipowasili na kufika, nilipokelewa kwa hamu na gamu.
Naam.
Mhm.
Kumaanisha ya kwamba uliwasili kwa njia ya kipekee.
Naam.
Haya, sikia na kusikiliza. Wanafunzi walimsikia na kumsikiliza mwalimu wao akiwafundisha, kumaanisha walimsikiza kabisa kwa makini, wakamakinika.
Kwa makini. Naam.
Haya, kuna kuona na kuangalia. Tulimuona na kumwangalia simba akimshambulia mtani, kumaanisha ya kwamba mlimuona kabisa, mlimuona hata si kwa umbali, mkamuona kabisa.
Katika ulimwengu wa sasa hata tukachukua picha. Unajua ulimwengu wa sasa badala ya kuokoa picha mwanzo, sema Instagram, si Twitter, si Facebook, ndo hapo basi.
Basi
Mhm.
haya, kula na kushiba. Walikula na kushiba harusini, maanisha ya kwamba kulikuwa na chakula cha kutosha.
Naam.
Shangaa na kubung'aa ni ile hali ya mshangao wa hali ya juu, mpaka mtu sasa anabaki amesimama pale.
Mhm. Naam.
Katika lugha ya King'eng'e amebaki kama statue.
Mhm. Mhm.
Basi hiyo ndiyo kushangaa na kubung'aa.
Mhm.
Haya, kuna shika na kukamata, ni kule kung'ata kabisa, mtu hawezi akaponyoka.
Naam.
Basi ndiyo kule kushika na kukamata.
Ndio hiyo afisa wa polisi kushika kweli kweli. Wanapenda kushika huko nyuma huku katika suruali, kaptura.
Ya, anakukamata papatu. Hiyo inaitwa kukamata papatu.
Ndo hapo. Ndo hapo basi.
Ndio hapo, na hatupendi kabisa, kwa sababu ni jambo la kuvunja heshima mtu akishikwa hivyo.
Sasa mwenyewe ukavunjia heshima ya sheria.
Wainuliwa, lakini sivyo.
Ndio sivyo, kweli sivyo.
Wainuliwa sivyo. Wewe hujainuliwa wewe. Mimi na mwalimu Nanumwa tumewahi, kwa hivyo kuja polepole. Naam.
Hususan hii kazi ya uandishi bwana, kuna wakati unaweza kuwa katika ile hali ya kufanya kazi yako, alafu unajikuta kwa hali ile, na mara nyingi tukiishi hapa duniani hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, unaweza
Ndo hapo basi. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Ni kweli kweli.
kujipata kwa upande ule mwingine.
Sheria sheria tu.
Naam, bila shaka. Mhm.
Haya, tuliza na kuliwaza katika hali ambapo mambo yameharibika.
Mhm.
Ninakumbuka kuna wakati mmoja mwalimu wangu wa Kiswahili tena bwana, tulikuwa tumekosea na tukaanza kusema ya kwamba hatuhitaji mwalimu fulani, na ikawa ya kwamba tukamfungia, hakuingia wapi darasani, na ikawa sasa wakatuchukulia hatua.
Mhm.
Ilikuwa ile viboko ambavyo tulipokea, walimu wote walituchapa, na ikawa tumefura katika makalio yetu, na tukakuwa tumekaa darasani tumenuna. Yule mwalimu wa Kiswahili akaingia akasema, basi moto ambao mumewasha basi oteni. Alituambia hivyo eh. Ninakumbuka sasa, ilikuwa ya kwamba hakukuwa na yule wa kututuliza na kutuliwaza.
Mhm.
Naam.
Alafu nyingine ni karibia na kukemea, kumaanisha ya kwamba mwalimu alitukaribia na kutukemea tuache tabia mbaya.
Naam.
Hilo linamaanisha hivyo eh. Jaa na kufurika, ya kwamba maji yalijaa na kufurika kote mitoni, tukashindwa kuvuka.
Mhm.
Haya, makelele na mayowe, Maanisha ya kwamba kulikuwa na makelele mengi. Labda mwalimu anaweza kuongezea mambo mengine.
Sijui kama katika muktadha huu inamaanisha kwamba mwanafunzi mwenyewe tu bora anajua maneno haya mawili yanamaanisha visawe, kama sijakosea,
Naam, ni visawa kweli.
Sawa,
anaruhusiwa mwenyewe kujijazia kwamba na maneno mawili ana uhakika ni visawe na akatia na katikati ni sawa, eh?
Visawe na vimetumika vizuri, naam, kubalika.
linakubalika.
Naam, ndo hapo basi mtazamaji, tumezungumzia tashbihi na tumegusia vile vile istiara, na kando na hilo vile vile tumeweza kuzungumzia si tanakali, tumeweza kuzungumzia tashbihi na imenitoka istiara, naam, bila shaka na takriri.
Tayari pale. Takriri.
Popote pale ulipo, natumai kwamba umeweza kumakinikia basi sehemu hizo mbalimbali ambazo bila shaka mabingwa wamekuwa wakiangazia. Bado pana sehemu nyingi tu katika mada hii ya tamathali za lugha. Majaliwa katika vipindi vijavyo, bila shaka tutakuwa tunaangazia tamathali nyinginezo. Pana tanakali za sauti kwa mfano, pana tashhisi ambazo bado naam, bila shaka ambazo tutakuwa tunagusia.
Taswira jozi kadhalika.
Leo tumezungumzia tashdidi, tumezungumzia takriri, tumezungumzia istiari au istiara, na vile vile tumezungumzia tashbihi. Natumai kwamba umeweza kumakinikia sehemu hiyo, na bila shaka ni sehemu ambayo utakuwa unatumia mno katika si insha tu, ila katika uzungumzaji na vile vile lugha ya Kiswahili kijumla. Najua kuna yule atasema mie si mwanafunzi, si ufanyi mtihani, kwa hivyo sioni litanifaidi wapi. Itakufaidi sana bila shaka katika wakati, nyakati tofauti, katika muktadha mbalimbali, lazima uweze bila shaka kumakinikia sehemu hiyo.
Naam, labda kufunganya vilivyo vyetu, labda yupo mama mzazi ananitazama akiwa na kakangu pale nyumbani, kuna shemeji pale na pamoja na mzee mwenyewe babangu na majirani.
Mabingwa basi, naam. Naam.
Wanasema wanatazama vizuri, wameweza kuelewa tofauti kati ya takriri na tashdidi. Vile vile yupo Pastor Nick Naftali amesema kwamba mwalimu, nawapata vizuri, mie hapa nimetulia tu, eti sembe kwa chinyango. Sembe. Sasa tuseme sembe ni sima au ugali?
Si maana.
Sasa nauliza, je, ni ugali na chinyango? Chinyango ni nyama iliyopikwa, vipande vya nyama vilivyopikwa hivyo ndio chinyango. Kwa hivyo anasema kwamba je, ni ugali na chinyango au ugali kwa chinyango? Ndio swali pale ananiuliza pale. Na si ugali na ugali na. Japo wengi tumezoea ugali na ugali na ugali na ugali na. Tafadhali ni ugali kwa chinyango.
Umeisalimu familia.
Sema ya kwamba ninakula ugali na chinyangu, inamaanisha nango chinyangu
Kwa hivyo Chinyangu ndio yaumia pale.
Chinyango upande huu mwingine, chinyango mtu sasa.
anakula, amekuwa mtu yuala, na wewe pia yuala.
Sasa mfano yeye atasema kwamba anakula ugali na mwanawe, labda maana yeye anakula na vile vile mwanawe, kwa hivyo ugali kwa. Natumai ametupata.
Unawasalimu kakako tu, huwezi ukasalimu dadako. Ili hadi rafiki yetu pale Nyang Gabriel hana bado anatafuta jiko.
Anatafuta jiko.
Hutaki awe shemeji.
Azizi.
Sawa tu.
Haya. Haya.
Mwalimu Namunwa, labda nawe pia.
Aha.
Mie pia nataka kuanzia kwa kumsabahi askofu wangu Protas akiwa pale Matisi Kitale,
Si bure umeona kazi ya askofu.
Elim, kanisa la Elim Evangelistic Life International Ministries.
Aha, si bure.
Nikimsabahi tena askofu wangu wa Lubengo akiwa pale kanisa la Maili Tatu, alafu Archbishop wangu Masinde akiwa pale Eldoreti, na ninataka niwakumbuke hususan Pastor Caleb Nyongesa pale Sivanga na mapastors wengine katika kanisa la Elim. Haya, nataka nikirudi nimkumbuke binamu yangu Benjamin Wafula Barasa akiwa pale Webuye, na ninamshukuru kwa mapokezi mema aliyonipokea jana. Nimelalia kule ndio nikatokea hapa. Yeye ni mwanamuziki kama mie, tukakuwa tukiunda nyimbo pamoja. Nataka tena nimkumbuke ndugu yangu Daniel Barasa Namunwa, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mwiba hapo karibu na kwa shamba la Wafula Wabuke. Nataka nimkumbuke tena ndugu yangu Matthew Simiyu akiwa mwalimu mkuu wa St. John's Nangena.
Na hapo awali alikuwa katika St. Mary's Kibabii Boys High School. Nataka niwakumbuke walimu wangu wapenzi wa shule ya Kananchi, na tena niwakumbuke walimu ambao wamechangia sana katika ukuaji wa Tongaren Teachers Choir Tongsteko, akiwemo Isaiah Wanyonyi pale Premier League. Nataka nimkumbuke mwalimu Pius, yule
Pius, nilijua tu utakosa kumtaja yule.
ya mwalimu mkuu wa shule ya Premier League.
Naam, Pius BK Bikokwa, yule alikuwa mwalimu wangu mkuu, tumefanya naye kazi, namfahamu. Msabahi ukutana naye.
Naam, ni mwalimu mzuri sana. Na wale walimu wote wa Premier League, na ningependa kuambia wale ambao wananisikia, kama una mtoto katika shule ya msingi na unataka aende mbali, mpeleke Premier League.
Ndio hivyo tena.
Utaona ya kwamba wanafanya mambo mazuri. Kuna vitu ambavyo niliangalia nikaona mwalimu Isaiah Wanyonyi akamfundisha mvulana saizi hii kucheza kile kinanda keyboard, akakitwanga sawa sawa. Alafu msichana akacheza siriri vizuri kabisa mpaka watu wakashangaa. Nikaona yule mwamuzi akisimama akienda akiangalia huyo kijana kama ni kweli anacheza, na akapata ya kwamba alikuwa anacheza.
Naam.
Kwa hivyo ni shule ambayo katika lugha ya King'eng'e tunasema an all round school. So ninawashukuru kwa ajili ya
Naam, asanteni. Mie pia naomba ni msalimu askofu wangu. Unajua hawa wanaweza dhani mimi ni kafiri. Msalimu askofu wangu Edward Fedha wa River of Life Mission. Na mchungaji Pastor Tumai jina litanitoka bure, Pastor Eric Musumba.
Nilijua.
Naam, Pastor Eric Musumba, Pastor Silas.
Haijanishangaza.
Yeah.
Mimi mwenyewe pia ni pastor, mimi mwenyewe nijisalimu pia. Hivi nyinyi
Pastor yupi yule asijua kwamba jehanamu ni kupanda. Nishangaa.
hivi nyinyi mnadhani mtaninyanyasa hapa na wachungaji wenu?
Atakuwa pastor, tuseme hivyo, tumo njiani kuwa mchungaji wa kanisa.
Sio kizazi hiki, labda wajukuu sasa. Wajukuu kweli nakubali.
Asante mwalimu Fred Wafula, kaka Fred, bila shaka mwalimu Decco Academy katika kaunti ya Trans Nzoia.
Naam.
Naona nia yenu ni kuninyanyasa na maaskofu na pasta. Mimi pia nina pasta, mwachane na mimi. Asante vile vile mwalimu Henry Nanumwa.
Asante sana.
Henry Nanumwa ni mwalimu shule ya msingi ya Kananchi. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Sehemu ya kwanza naomba niifungie pale. Sehemu ya pili yaja muda mfupi sana ujao. Bila shaka katika sehemu hiyo tutakuwa tunaangazia fasihi. Nina mwalimu hapa jina lake lanichanganya kidogo, acha tu nithibitishe. Yaitwa Etiang ama Otiang, kutoka gatuzi la Busia. Nilipewa mwalimu huyu na mwalimu anaitwa mwalimu kutoka kule Teremi, mwalimu Ken ndiye alinipatia, bila shaka anaitwa mwalimu Ondeng. Atakuwa nami hapa muda mfupi ujao tukiangazia sehemu ya fasihi. Kwa hivyo endelea kutazama Dawati la Lugha, bila shaka hapa tukuza lugha tukufu ya Kiswahili. Asanteni mabingwa kutenga muda wenu kuweza kuwa nami na siku zote katika kukuza kwenu Kiswahili. Bila shaka twasema asante sana.
Shukrani.
Kelvin Kibet, naomba nije upande wako kidogo, chukua usukani kwa muda mfupi, kisha sehemu ya pili na ya mwisho itakuwa na ng'oa nanga. Dawati la Lugha laendelea.